Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia Kijumbe Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu.
Tumeanza safari ya ndugu yetu anaitwa Tina tangu siku ya kwanza kabisa ya mkasa wake, nasi tumeanza kufuatilia mengi ambayo Tina anatueleza, mambo makubwa kabisa ambayo nasi kama jamii tunapata darasa, tunapata kujifunza kitu. Mimi nikukaribishe sana. Leo tunasema ambapo Tina jana tulikwama yale ambayo ametueleza. Mimi nazidi kukuhamasisha tu, usiogope, yako mengi ambayo Tina anatamani tuweze kuyafahamu. Inawezekana hujayajua mengi, lakini tunapoendelea kufuatilia mkasa basi tutajua vitu vingi. Tina siku ya jana tulikwama pale ambapo ametueleza baada ya kufika kwa mtaalamu na bibi huyu akamwambia kwamba lazima basi atakapofika nyumbani asionyeshe kusikitika au kutoa machozi. Na Tina anasema mimi mwenyewe nimeshuhudia bibi alihitaji ndama. Sasa mimi nikatoa gharama, nikatoa pesa zile ili hicho kitu ambacho bibi amekihitaji basi mtu yule ambaye anafanya kazi na huyu bibi basi akamletea. Kwa macho yangu mimi nikashuhudia bibi wakimkata ndama huyu, wakimkata shingo, alikuwa anazungumza wakimchinja huyu ndama. Na nilitaka kujua vingi, lakini bibi akaniambia uende ukafanikiwe. Mimi niliondoka kwa bibi kama alivyonipa hizo baraka zake, na akaniambia usisahau utakapofika mazingira ya nyumbani ama utakapofika nyumbani, chochote utakachokikuta, utakachokiona, usishtuke, usionyeshe kusikitika wala usitokwe na machozi. Hii ni ngumu kidogo, lakini mimi basi niliondoka. Niliondoka mpaka nyumbani, lakini wakati nakaribia nyumbani nikaona mbona nyumbani kuko kawaida tu, kupo nomo, yani sioni kama kuna viashiria, kwa sababu baada ya kuambiwa hizi kauli nilishaanza kujiandaa kisaikolojia. Si unajua hata wewe ukipewa hizi habari lazima sasa unaanza kushtuka shtuka, ni nini tena nitakikuta, nitakuta nini? Lakini nimeambiwa nisisikitike wala kutoa machozi. Sasa ninaenda kwa mashaka mashaka, ingawa mimi najua kabisa nia yangu ya dhati, natamani kabisa huyu mwanamke, na kwa sababu nimeenda kumlalamikia huyu bibi anayezuia mpaka leo hii masharti ya bibi sijayatimiza, ni huyu mwanamke, kwa sababu bibi aliniambia nitakapofika nyumbani wakati ule niende kumchukua mdogo wangu, na lengo la kukaa karibu na mdogo wangu ili tuweze kushiriki, ili tuwe wapenzi mimi na mdogo wangu. Yes. Sasa namna ambavyo, kwa sababu huyu mdogo wangu yeye ana familia yake, kwa hiyo mwanamke amekuwa akimbana bana, akituzuia zuia. Sasa bibi akasema nenda ukafanikiwa. Kwa lengo langu mimi najua kabisa hapa ninaenda kweli kufanikiwa, kwa sababu huyu mwanamke kama akibanwa vizuri, basi mimi jambo langu litakuwa jepesi sana, kama kumsukuma mtu anaita kumsukuma mlevi kwenye shimo. Kwa hiyo mimi jambo langu litakuwa jepesi sana. Haya anatueleza dada anaitwa Tina. Tina anafanikiwa nini? Tupate break tuje tuanzie hapo. Yes, tupo na Vodacom. Vodacom pamoja tunaweza. Tina anazidi kutueleza. Tina anasema mimi nikafika nyumbani sikuona tatizo Tangu naanza kutokea nyumbani. Lakini huwezi amini, baada ya kufika sasa ndo mlango unafunguliwa ili dereva aingize gari, yani geti limefunguliwa. Sasa tumeshaingia ndani, nikamwona wifi yangu amesogea mpaka kwenye mlango wa gari, upande ambao mimi ndo nataka nishuke. Unajua nilishtuka. Sasa mbona naona kama ninachokitegemea kukiona sio hicho. Mimi nategemea nikute hapa watu wamejaa, labda wifi yangu labda amekufa, basi mimi nipate nafasi ya kuwa na mdogo wangu. Lakini nimeona mambo yamebadilika. Wifi amenijia huku kwenye mlango wangu, yaani mimi nafungua tu, wifi ni naye. Akaniambia, wifi, bora umerudi, bora umerudi, yaani hatuko salama hata kidogo, hatuko salama hata kidogo. Nikamwambia kuna nini kimetokea? Wifi njoo, njoo. Akanishika mkono, jamani mume wangu, wifi njoo uone. Nikamwambia kuna nini kimetokea? Sasa ananivuta kwamba kuna tukio limetokea. Akasema yani wifi bora umekuja, wifi njoo. Akanivuta tukaenda mpaka sebleni. Akaniambia muone, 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 muone mdogo wako, muone mme wako. Sasa analia, na mimi baada ya kumtazama mdogo wangu, huwezi amini ninachokiona. Mdogo wangu amefunikwa na shuka jeupe, lakini nilipomfunua lile shuka, mdogo wangu amekuwa chizi, mdogo wangu amekuwa zezeta. Yaani kwanza amejikunja, amekuwa kama kiumbe wa ajabu. Unajua nazungumza, pengine nataka unisikilize na unielewe ni nini namaanisha nachokisema. Nikizungumza kawa kiumbe wa ajabu, namaanisha hajabadilika kuwa mnyama, lakini matendo yake, alivyojikunja, anavyoweka, anavyofanya, yani utasema nyoka sio nyoka, sijui ni kufananishe na nini, lakini mimi ndo nilimtazama mdogo wangu kwa macho mawili akiwa anatoa tu mate mdomoni, yani anatoa tu mate mdomoni. Sasa huku anaweweseka, yani kama vile amekuwa chizi, sio chizi, lakini haongei tena, haongei kitu. Mimi ndipo nikamfunika haraka sana, nikaanza kumwambia wifi, nini kimetokea? Umemfanyaje mdogo wangu? Umemfanya nini mdogo wangu? Wifi akaniambia, wifi yangu, umetuacha hapa sisi ni wazima, hali imetokeaje? Nakumbuka huyu wifi yangu akaniambia, yani hii imetokea wifi, yani imetokea ghafla, yani alikuwa amekaa pale pale kwenye kiti, nikasikia mtu kaanguka tu pu kwa kishindo. Wifi nilivyokuja amejikunja, yani muone muone. Nikamfunika wifi kwa sababu sijui sasa ni kuonyesha kumshika mkono kama nimvute nimpeleke ndani, anang'ata, anang'ata wifi, anang'ata. Lakini mimi nilipomfunua lile shuka, niliposhika, mimi aning'ati, mimi hakuning'ata. Huyu mwanamke aliongea vitu vikubwa, lakini nahisi alichanganyikiwa. Nikamwambia inabidi tumpeleke hospitali huyu. Akasema sawa wifi. Alichanganyikiwa huyu mwanamke, alichanganyikiwa sana. Nikasikia analia chumbani mwenyewe, anasema ni lini nitapata nafasi kukaa na mume wangu? Ni lini? Nilisema mimi tuondoke, nilisema tuondoke, lini ningepata nafasi kukaa na mume wangu? Anataja jina la mume wake, yani jina la mdogo wangu. Sasa anaita Gervas. Gervas, nilikwambia mimi, ona sasa umekuwa kitu cha ajabu, usikii hata uoni machozi yangu. Mimi mke wako nakulilia Gervas, tungeondoka. Mimi nikafungua mlango nikamfuata chumbani, nikamwambia nyamaza, unalialia nini sasa? Si nimekwambia tunampeleka hospitali, kinachokuliza nini? Unataka watu wajae? Huu ni msiba, hili ni tatizo limetokea. Huyu inaonekana kapata stroke. Amepooza huyu amepooza. Kama amepooza lazima apelekwe akapatiwe matibabu. Lakini nilipoingia chumbani kwangu nilikasirika, nikasema mbona bibi tena kakosea? Bibi kafanya nini? Ina maana bibi amefanya mdogo wangu awe hivi? Ina maana chanzo sikuwahi kuwaza mimi kumdhuru mtu wa nyumbani kwetu. Mimi nilitaka nimdhuru huyu mwanamke. Sasa mbona bibi tena kakosea? Au bibi ana malengo yake ya kufanya hili jambo?
Lakini sikuwa na amani. Nilianza kujiuliza mwenyewe kwa sababu yule bibi hana simu. Unajua tena huwezi kupiga simu kumuuliza kwa nini umefanya hivi. Nilianza kuchanganyikiwa. Niko chumbani kwangu ninawaza sana. Mdogo wangu amekuwa kitu cha ajabu. Amekuwa kitu kisichotazamika, kitu cha ajabu. Nikikwambia kitu cha ajabu, kitu cha ajabu kweli kweli. Huwezi kumtazama mara mbili. Unashtuka. Unashtuka kidogo. Nikasema bibi imekuweje? Kwa nini bibi amefanya hivi? Kwa nini amenifanyia hivi? Mimi nilimwambia kwamba nimelalamika kwa sababu mke ndo kikwazo, amtengeneze mwanamke, amshone mdomo. Sasa mbona limekuja kwa mdogo wangu? Ndipo sikupoteza muda. Majira ya asubuhi nakumbuka wifi yangu alitoka, sijui alienda wapi, nafikiri alitoka kidogo, kwa sababu nilikuwa nataka nifanye pia mpango wa kumtorosha huyu mdogo wangu, badala ya kumpeleka hospitalini basi nimrudishe kule kule kwa bibi, kwa sababu najua hili ndo nimelikoroga mimi. Nataka nimpeleke kule, nikamwambia bibi, umekosea bibi, mbona umefanya kwa mdogo wangu na sio kwa wifi yangu? Basi mimi nikamwambia dereva, haya, naomba mpandishe huyu. Nikasema potelea mbali, hata kama dereva atajua napoendaga, potelea mbali. Naye akileta kidomodomo tutamfunga mdomo, kwa sababu kwa hali alionayo mdogo wangu Gervas ilikuwa ni ngumu mimi kumbeba. Nitambebaje mtu kama hivi na hali yake? Kwa hiyo hamna cha utofauti, lazima tutumie gari, lazima dereva atupeleke. Basi dereva kawasha gari, tukaelekea mpaka kwa bibi. Tumefika kwa bibi, nikamwambia bibi, ndio nini sasa? Bibi, mbona umefanya hivi? Bibi, mbona umefanya tena kwa mdogo wangu? Bibi, mbona umemharibu mdogo wangu? Ona sasa alivyo, ona anavyojikunja kunja, ona alivyo kitu cha ajabu. Bibi, umefanya nini? Bibi akanambia, he, amekuwa hivi? Nikamwambia bibi, jamani, wewe si ndio umefanya hivi vitu? Mimi nakuamini wewe, unaniuliza tena mimi? Bibi akasema basi tulia, tulia. Nikamwambia bibi, mimi ili nitulie kwanza nijue kwa nini imekuwa hivi kwa mdogo wangu na sio kwa wifi yangu. Bibi, nikamwona bibi amechukua mkono wake ameweka mdomoni kwa ishara kama ya kushangaa. Akasema, ah, ah. Tina, mimi tulifanya hivi kwa ajili ya wifi yako, kwa ajili ya huyo mwanamke. Hichi nachokiona hapa. Nikamwambia unachokiona bibi ni nini? Si ndio hichi ambacho nakiona? Bibi akaniambia, shh, nyamaza. Nyamaza kimya. Tina, huyo mwanamke anaonekana na nguvu ya zaidi. Ana nguvu ya zaidi. Sijui kilichotokea. Mimi nimefanya ili kimpate huyo mwanamke. Nimefanya kwa nguvu zote kimtokee mwanamke ili wewe upate nafasi. Na nimefanya ili kumfunga mdomo aendelee kupambana na ugonjwa wake, wakati wewe unapata uhuru wa kuwa na mdogo wako. Sasa naona kimegeuka. Nikamwambia bibi, inageuka vipi? Bibi akasema huwa hii inatokea. Inatokea, na hii ni kwamba huyu mwanamke amekuzidi, amekuzidi, yani amekuzidi nguvu. Nikamwambia bibi amenizidi mimi au amekuzidi wewe? Wewe si ndio umetengeneza dawa? Bibi akasema huyo mwanamke ni mtu mbaya sana. Nikamwambia kwani ni mchawi? Bibi akaniambia ndo nitaanza kufanya kazi kumjua ni nani. Huyo mwanamke ana nguvu ya zaidi. Ina maana mimi nilipotuma kwake kikaangukia kwa mume wake, kwa mdogo wako. Ina maana si mtu wa kawaida huyo. Nikamwambia vipi sasa kuhusu mdogo wangu kupona? Bibi akaniambia mdogo wako atapona, ingawa hatorudi katika hali kama ya mwanzo, lakini atapona. Nafikiri ndani ya mwezi mmoja atapona, kwa sababu ndio niliyetenda, basi nitategua, atapona. Lakini nahitaji uvumilivu. Kwanza nahitaji umuache hapa. Nikamwambia nikimwacha kule itakuweje sasa, narudi na sina mume wa mtu? Akaniambia itabidi ufanye hivyo, au kama vipi na wewe kaa hata siku 4 hapa, akoge kwanza madawa, tumuogeshe vizuri, Tuendelee kumtengeneza vizuri arudi katika hali yake ya kawaida, alafu mambo mengine yataendelea. Mimi nilishangaa. Bibi akaianza kazi yake, mimi niko hapa, mdogo wangu bado yupo hali mbaya, tena aongei kabisa. Tena bibi akasema, huyu bora ulivyomleta huku, ungempeleka hospitalini. Kitu ambacho nilikuwa nimemrushia wifi yako ni kwamba angeanza kupata haya maradhi, baadaye anapoteza kabisa maisha. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kwa mdogo wako ingekuwa, usingepeleka hospitalini basi ungempoteza, lakini hujachelewa, hujachelewa. Kitu tumekifanya jana, hujachelewa. Basi bibi akaanza kuhangaika na mdogo wangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku zikasogea, tupo huku tu, tupo huku, tupo huku tu. Bibi anapambana, sioni dalili za mdogo wangu kuamka hata kunyanyuka. Lakini mimi nikasema siku ya nne nitapambana tena, nimwambie bibi kama siku ya nne imefika sioni chochote, bibi basi tena nitarudi vipi nyumbani? Bibi akaniambia inatakiwa mwezi, subiri, kama unaondoka basi nenda, lakini huyu inatakiwa mwezi, wewe tulia tulia. Mimi nikamwambia basi naomba niondoke kwa sababu nikafanyie shughuli zingine. Lakini bibi, kweli mdogo wangu ataamka? Mdogo wangu atapona? Bibi akaniambia mdogo wako atapona, niachie mimi, fanya uende. Mimi nikaondoka nikamwacha mdogo wangu kule porini, lakini moyo wangu ulikuwa unapata maumivu, moyo wangu ulikuwa unaumia. Nipo njiani narudi nyumbani na tafakari kwamba mwanamke amenizidi nguvu. Amenizidi nguvu kivipi? Mwanamke ana uwezo wa zaidi kivipi? Ina maana huyu mwanamke kumbe ni mshirikina, huyu mwanamke kumbe ni mchawi, eh? Ina maana amenizidi kila kitu. Lakini nikasema kama huyu bibi aliweza kubadilisha maiti ya mtoto ikawa pesa, ina maana basi hili ni jambo dogo tu. Inaonyesha huyu mwanamke tutapambana, hatutakubali atuzidi. Mimi nikasema bibi yangu huyu, nikawa najifariji huku narudi nyumbani. Ni nyumba yangu hii, lakini nimeanza kutiliwa hofu na huyu mwanamke. Ni nini anafanya? Ni kitu gani anafanya? Naye ina maana anahangaika kama mimi ninavyohangaika, au kaenda kwa mtaalamu aliye zaidi kuliko bibi? Lakini nikasema itajulikana. Mimi nikafika nyumbani. Nimefika nyumbani, huyu mwanamke akanipokea tena kwa maneno, akaniambia wifi, wifi imefika mwisho, wifi tutakuja kuuana wifi. Nikashtuka, nikamwambia tuuane kivipi? Wifi tutamalizana, wifi yangu tutamalizana. Wifi, mume wangu umempeleka wapi? Umempeleka wapi mwanaume wangu? Umempeleka wapi? Nikamwambia basi nimempeleka hospitalini na anahitaji apate uangalizi wa daktari. Akaniambia wifi, mbona una tabia za ajabu? Ina maana nataka umtoe mume wangu kama ulivyomtoa mume wako? Nikashtuka tena. Unajua, nilibaki mdomo wazi, nilibaki ninashangaa, huyu mwanamke amejuaje? Anazungumza hivi, nani kamwambia? Haya mambo tunafanya kwa siri, kwa siri sana. Amejuaje? Na amejua kupitia njia gani? Mimi nimeshangaa. Yes, tupo na Voda Bima sasa hivi, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa sababu hawa ndio wahisani wetu wakubwa kabisa. Rafiki, popote pale ulipo, nikuambie tu tuko na Vodacom na Voda Bima ndio wanazidi kutupeleka vizuri. Sasa hivi unaweza kuendelea kupata bima ya afya. Cha kufanya Voda Bima, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima, ulinde afya yako na ya familia yako. Mimi naitwa Kijumbe Brand na hayo unayasikiliza kupitia hapa Radio Kile FM 87.5. Una nafasi ya kumtazama Tina, una nafasi pia ya kutazama mdogo wake Tina, huyu Gervas, ambaye tunashukuru Tina kwa kutuamini kwa sababu amefanya tuweze kuifahamu zaidi familia yake. Yes, tayari nimeshamweka katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia pale Facebook na Instagram. Unaweza ukaingia, yes, ukamtazama Gervas. Yes, ukanifuatilia hapo utamuona. Yes, kupitia Radio Kile FM tunapatikana Instagram, ukiandika tu Kile FM TZ.
Na mimi pia Kijumbe Brand. Utamuona hapo Gervas na zaidi chini utatoa maoni yako. Tina anatueleza, mwanamke huyu amenipokea kwa maneno mazito tangu ameanza kuzungumza. Mimi nimebaki mdomo wazi. Hata ingekuwa wewe kwanza nafikiria amejuaje. Na mimi kidogo nikawa nikakaza kidogo, nikamkazia sura. Lakini mwanamke hata hakuniogopa. Nakumbuka ananitazama mimi machoni, akaniambia, wifi, tutamalizana. Mume wangu umempeleka wapi? Nikamwambia, we mwanamke una matatizo. We mwanamke ni chizi. Yaani wewe kwa sababu mume wangu mimi amekufa kwenye kisima, basi mimi humu ndani na kisima ambacho kinameza watu. Tena futa huo mdomo wako na unyamaze kimya. Wifi yangu akaniambia, mimi sitanyamaza kimya. Wewe ni mwanamke mbaya sana. Wewe ni mwanamke katili sana. Wewe unafikiri mimi ni rahisi kuniingia ingia? Yaani unafikiri ni rahisi kumchukua mume wangu? Mimi nakwambia wifi, tutapambana. Mume wangu namuhitaji na mume wangu hutompata. Unataka uniangamize mimi ili upate muda mzuri wa kuwa na mume wangu. Unafikiri mimi sijui? Unafikiri sijui? Sasa nakwambia mimi nitapambana na wewe mpaka nihakikishe narudi na mume wangu tena akiwa salama, nikiwa nimemshika mkono, wala sio kwenye jeneza, nikiwa nimemshika mkono mume wangu. Nitarudi katika mji wangu. Hii ni vita. Unafikiri wifi yangu? Hii ni vita. Haya, endelea, endelea. Mwanamke huyu akaenda chumbani. Nikasema, Mungu wangu, huyu mwanamke ameshakuwa tatizo kwangu. Huyu mwanamke lazima nimtimue, lazima atoke. Sikuvumilia. Niliingia chumbani kwangu na mimi nikajikuta nimetoka, sikuvumilia. Nikashika kitasa cha mlango katika chumba anacholala huyu mwanamke. Hii ni nyumba yangu. Nikamwambia nataka uondoke. Fungasha kila kilicho chako uondoke. Mimi hapa namtambua mdogo wangu, tusikutambui wewe. Mwanamke huyu akaniambia, nikwambie kitu. Mimi hapa nitaondoka nikiwa nimemshika mkono mume wangu. Sitaondoka mwenyewe kwa sababu ulitufata tukiwa wawili. Tukaja hapa wawili na watoto wangu. Sasa hapa tutaondoka pia nikiwa na mume wangu na watoto wangu. Umenielewa wifi yangu? Mimi hapa siondoke. Basi tukaanza kurushiana maneno mpaka watu wakajaa. Unajua tena wanawake wakigombana, tena tunagombana kwa sauti. Si unajua tena migogoro ya wanawake ni maneno tu, maneno, maneno, maneno makali ananirushia huyu, na mimi nampiga na maneno makali. Watu walijaa huko nje. Mwisho wa siku ulikuwa ni ugomvi, ugomvi kweli kweli. Baada ya hapo basi mimi nikasema hii ligi ni kubwa. Siku zikasogea. Humu ndani ni vita tu, vita. Anaweza akatoka, sijui wapi anaenda. Na mimi pia natoka zangu, napambana kwa bibi tu. Kwa sababu nimeshaambiwa hii ni vita, basi na mimi niko kwenye kupambana, sija kaniharibia madili yangu huyu. Shamuona mwanamke huyu kisirani. Na mtaalamu aliniambia ni mwanamke ambaye anaonekana na nguvu zaidi. Basi mimi nikarudi kwa bibi kwa ajili ya kwenda kuangalia hali ya mdogo wangu. Huwezi amini, siku hii niliporudi nilimshukuru Mungu sana. Nilimkuta mdogo wangu yuko vizuri. Bibi akaniambia ulikuwa na wasiwasi tu, tena hata mwezi wenyewe mwezi ukufika, siku 20 tu ashaamka. Nikamwambia bibi, lakini sasa tunafanya nini kuhusu yule bibie kule? Bibi akaniambia nazidi kumfuatilia. Ninapotaka kujua bibi anavyosema huyu mtu amenizidi nguvu, napotaka kumwambia bibi ni nguvu gani, bibi anakuwa anielezi. Ila bibi ananiambia nazidi kumfuatilia, nazidi kumfuatilia. Nikamwambia bibi, huyu mwanamke ni mchawi, ukimtizama ni mchawi. Bibi akaniambia mimi nazidi kumfuatilia, la msingi mdogo wako ameamka, fanya uende na mdogo wako. Nikamwambia vipi sasa kuhusu mambo mengine? Akaniambia wewe tulia, tulia, nyie nendeni, alafu utakuja kuniambia. Nyie nendeni. Mimi na mdogo wangu tukaondoka.
Na tulivyofika nyumbani, basi mke wake alimpokea kweli mume wake. Lakini niseme kitu, pamoja na kwamba mdogo wangu ameamka, lakini bado hakuwa vizuri. Hakuwa vizuri. Mdogo wangu bado hakurudi katika hali yake ya kawaida, bado hakuwa vizuri. Kwa hiyo anaonekana ni mtu tu ambaye yuko sawa, lakini bado kama vile yuko sawa kivile, kwa sababu yani hakurudi kama mwanzo kabisa. Ingawa ameshapata ufahamu kidogo, lakini hakurudi kama mwanzo. Basi wifi yangu akampokea mume wake kwa furaha kweli. Akamwambia, mume wangu, sikutaka ufe, sitaki ufe mume wangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Mwanaume alimsukuma mke wake. Huwezi amini ninachokuambia. Huyu mdogo wangu alianza kumchukia mke wake. Kizungumza kumchukia mpaka mimi mwenyewe naogopa. Unajua kumchukia? Alianza kumchukia mke wake. Nakumbuka mpaka siku moja mke wake akaniambia, si ndo ambacho ulikuwa unakitaka? Naona umeniweza. Sasa mume wangu anakupenda wewe tu, ananichukia mimi. Lakini malipo ni hapa hapa duniani. Wewe fanya unachokitaka bwana. Mwanamke huyu akaenda kuita kikao. Kikao akaenda kuita wanandugu. Kilikuwa ni kikao kikubwa sana. Kikao hiki kilikuwa kinanishutumu mimi eti ninapanga mpango wa kumuua mdogo wangu ili nizidi kutajirika. Nimemuua mume wangu, basi nataka nimuue na mdogo wangu. Lakini kama unavyojua tena, waliokuja kwenye kikao wote nilikuwa nishajipanga vizuri. Wote walimuona huyu mwanamke ndo mpuuzi. Wote. Na mimi nilizungumza vingi, nikamwambia mwanamke anamtesa mume wake, anamtesa mdogo wangu, ni mwanamke mbaya. Nikamponda kweli kweli kwenye kikao cha wanandugu. Ndugu wote wakamkataa mwanamke. Mwanamke akasema basi itabidi ajiandae. Tukafikia mwafaka, lazima aondoke yeye na watoto wake. Hakuna siku nilofurahi kama hiyo. Hakuna siku ya furaha kama hiyo. Mwanamke alijiandaa, akaandaa na watoto wake kutokana na maamuzi ya kikao chetu. Kikao kiliamua huyu mwanamke aondoke. Basi siku ilipofika, majira na nyakati, mwanamke akaondoka, lakini akamwambia mume wake, mume wangu, mimi nakupenda sana. Popote nitakapokuwepo, mume wangu, nitazidi kukukumbuka na nitazidi kukupambania. Mume wangu, hauko sawa. Wewe sio yule mume wangu. Najua kuna siku utakuwa sawa. Na mimi sitaenda kukaa, nitaenda kupambana mume wangu kwa sababu ya mapenzi ya dhati. Nakupenda sana mume wangu. Mwanamke akachukua vitu vyake na watoto wake wakaondoka. Mimi nikamwambia nenda bwana, we mwanamke ambaye usiokuwa na kutumia akili, kiranga chako ndo kimekuponza. Nenda huko kijijini ukafie huko. Mwanamke huyu akaondoka. Ni nini Tina anataka tuweze kufahamu zaidi? Mimi muda wangu umekimbia sana rafiki yangu, na naomba kwa leo nikwamie hapa. Alafu kesho siku ya Jumatano tutajitahidi tukimbie tena tuende parefu tuweze kukamilisha kidogo mambo haya ambayo Tina anatueleza. Nini kitaendelea? Uhuru unafikiri watautumia vizuri? Kwa sababu wako wawili, Tina kabaki na mdogo wake, na ndicho ambacho alikuwa anakitafuta. Nyumba wamebaki wawili. Nini kitaendelea? Naomba kesho tupate nafasi nzuri rafiki yangu wa kuja hapa tena kuyasikia mengi ambayo ndugu yetu Tina amenieleza mimi Kijumbe Brand. Nikwambia asante sana rafiki, tulikuwa na Vodacom Tanzania, na mimi naomba leo nikwamie hapa, kesho pia naona siku. Asante rafiki, mimi ni yule nahodha wako, swaiba wako wa nguvu, rafiki yako wa dhati. Naitwa Kijumbe Brand. Una nafasi ya kuendelea kumtazama Gervas.
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.